Maswali. Mheshimiwa Bunge, tunaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Faida.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum, anauliza ni lini sasa mfuko wa maendeleo wa jimbo CDCF utaweza kuwahusisha wabunge wote kuliko ilivyo sasa kwamba wabunge wa viti maalum hawamo? Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI anajibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo ulianzishwa mwaka 2009 kwa sheria namba 16 ya mwaka 2009 iliyotungwa na Bunge. Fedha za mfuko wa jimbo hutolewa katika majimbo yote ya uchaguzi Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa kuzingatia vigezo maalum vilivyopitishwa kisheria. Vigezo vinavyotumika kugawa fedha za mfuko wa jimbo ni idadi ya watu asilimia 45, mgao sawa yani prorata kila jimbo asilimia 25, kiwango cha umaskini asilimia 20 na ukubwa wa eneo asilimia 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za mfuko wa jimbo huingizwa moja kwa moja katika akaunti ya halmashauri na zinasimamiwa na taratibu za kisheria ya fedha, isipokuwa mbunge wa jimbo ni mwenyekiti wa mfuko huo. Kimsingi, sheria haina ubaguzi kwa waheshimiwa wabunge wa viti maalum kwa sababu fedha hizo za serikali zinatumika kutekeleza miradi ya kipaumbele iliyoibuliwa na wananchi wenyewe kwenye jimbo husika kwa kuzingatia mahitaji ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na malengo yaliyounda sheria ya mfuko wa jimbo na vigezo vilivyotumika katika kupeleka fedha za mfuko wa jimbo, serikali inaona sheria hiyo inajitosheleza kwa sasa kwa kuzingatia misingi ya uundwaji wake, labda bunge ambalo ndilo lenye mamlaka ya kutunga sheria litakavyoamua vinginevyo.
Mheshimiwa Faida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu hayo ambayo hayajaniridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba mfuko huu hauna, sheria hii haina ubaguzi, lakini mimi nasema ina ubaguzi. Kwa sababu iweje sheria ipingane na katiba? Katiba imetutambua sisi wa viti maalumu na wabunge wa majimbo sote ni sawa, tuna haki sawa, tunafanya kazi sawa za kuiletea maendeleo nchi yetu hii. Iweje leo useme haina ubaguzi? Sasa swali ni hili. Je, ni lini sheria hii italetwa hapa bungeni ili tuirekebishe tupate haki sawa sote, wabunge wa majimbo na wabunge wa viti maalum, kwa sababu sote tunafanya kazi sawa. La pili, kwa kuwa wabunge wa viti maalum tunafanya kazi zaidi kwa sababu sisi tuna handle mikoa, lakini wabunge wa majimbo wanakuwa na majimbo. Jimbo liko kwenye mkoa, sisi tuko kwenye nini? Mkoa mzima tunafanya kazi za maendeleo, lakini tunatumia hela zetu za mfukoni. Tukipata posho, tukipata mshahara ndo tunatumia, serikali haituhurumii. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni kitu gani chenye kigezo muafaka ambacho amekisema naibu waziri kati ya jimbo na mkoa? Upi wenye kigezo ambacho kinakubalika? Watu wengi, sijui jimbo kubwa, mkoa ni mkubwa sana kusema kuliko jimbo.
Mheshimiwa Faida,
Swala ndio hapo, anipe kigezo hicho, bado hajaniambia kigezo.
asante. Mheshimiwa Waziri, swali la msingi, tunafanya kazi sahihi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu makini Faida Mohamed Bakari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nimesema kwa sababu sikusema mimi kama Jafo, nimesema kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri mnafahamu ndugu zangu kwamba sheria hii ilitungwa humu bungeni na sheria hii ilipata msuguano mkubwa sana. Na ndio maana ukija kuangalia ni kwamba sheria hii hata swala zima ya vile vigezo vilivyotengwa, ndio maana inaitwa sheria ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo kama itaonekana kwamba nini kifanyike, hayo sasa ni mawazo mengine, kwa sababu lazima tufahamu, kwa sababu kuna wabunge wa majimbo, kuna wabunge wa viti maalum kutoka mikoa, alafu kuna wabunge wengine wanateuliwa na rais, manake wanazungumza Tanzania nzima. Kwa hiyo lazima kama tukitaka tufanye tafakari hiyo, na kutakuwa na wabunge wengine ambao wao wanahudumu Tanzania nzima. Kwa hiyo hii ndio maana nimesema lazima hapa sasa, kama ikionekana bunge hili ndio lenye dhamana la kutunga sheria, ikionekana jambo hilo linahitajika lifanyike, bunge litafanya maamuzi sahihi.
Lakini tufahamu vile vile hata mkoa hauwakilishwi na mbunge mmoja. Inawezekana mikoa mingine na wabunge wa viti maalum 7. Ndio maana nasema jambo hili linatakiwa lifanye needs assessment yote kwa ujumla wake kupata maamuzi kama ni taifa.
Asante Waheshimiwa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru, ndio maana nimesema dadangu Faida Bakari kuna sehemu ya pili alisema wabunge wanatumia fedha zao. Na mimi naomba niwaambie sana, hasa na wabunge wa majimbo, fedha za mfuko wa jimbo sio fedha za kwenda kugawa kama zawadi. Fedha za mfuko wa jimbo zinapita katika akaunti maalum na zina wajumbe maalum, akiwepo afisa mipango ni katibu wa mfuko wa jimbo. Na fedha ile inaingia mara moja kwa mwaka na kamati inafanya maamuzi kutekeleza miradi. Fedha ile sio kwa fedha ya kuingia mfukoni kwa mtu kwenda kutoa sadaka. Kwa hiyo niwatahadharishe wabunge wa majimbo kwamba mfahamu fedha hii inaenda kujibu matatizo ya wananchi. Mlivyopita kule kuna mahitaji mbalimbali wananchi wameibua. Sasa katika vikao vyao wanafanya maamuzi kwenda kujibu.
inatosha. Asante Waheshimiwa, swali hili zito. Mheshimiwa Chenge, Mheshimiwa Alikesi, Mheshimiwa, subirini basi, subirini jamani. Mheshimiwa Mahawe, Mheshimiwa Pareso, alafu tunaendelea. Mheshimiwa Chenge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii, lakini pia nishukuru sana majibu ya serikali kwa swali hilo. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mgao wa mwisho wa fedha hizi za kuchochea maendeleo ya jimbo, baadhi ya majimbo nchini hapa likiwemo na jimbo la Bariadi, mgao wake wa kisheria ambao umetajwa na Mheshimiwa Waziri katika majibu yake, mgao wake haukuzingatiwa. Majimbo hayo likiwepo na la Bariadi walipewa fedha pungufu kinyume na vigezo hivi. Je, serikali iko tayari kusahihisha dosari hiyo? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, swali lake mrekebishe hiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mtemi Chenge, mbunge wa Bariadi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wangu mwenye dhamana alitoa maelezo hapa katika nyakati mbalimbali swala zima la baadhi ya majimbo fedha kuwa pungufu zaidi na hasa katika mkoa wa Mwanza. Nikifahamu kwamba mkoa wa Mwanza ulikuwa umeathirika kwa kiwango kikubwa sana, lakini mgao ule kipindi kile ulitokea kwa sababu bajeti yetu ilikuwa inalenga bajeti ya majimbo ya mwanzo. Kwa hiyo majimbo mengine yalivyoongezeka kutoka majimbo 189 mpaka 220 ikasababisha zile fedha zikawa na mgao mdogo. Lakini hata hivyo kulikuwa na makosa kimahesabu ambayo ofisi yetu ilitoa maelekezo kwa marasi kwamba zile fedha ambako baadhi ya majimbo yaliongezewa zirudi katika maeneo kwa marasi wa mikoa, lengo kubwa kufanya usahihisho kwa bajeti ile ya mwaka 2016 2017. Lakini hata hivyo katika bajeti yetu ambayo tumepitisha juzi ya mwaka 2017 2018, naamini tumeshafanya marekebisho makubwa na wajimbo wote tarajieni katika bajeti ya mwaka huu unaokuja imefanya mazingatio ya ongezeko la majimbo mapya haya ambayo mimi nina imani hatutakuwa na shida tena huko tunakokwenda.